Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, ukiwa sasa umewadia wakati wa kuingia katika jukwaa la afya, na hii leo tunazungumzia saratani ya mlango wa kizazi, wengine wanaita saratani ya shingo ya kizazi, tukimaanisha saratani ama cervical cancer kwa lugha ya Kiingereza. Ndani ya studio tayari wageni wangu wamefika. Ninaye Daktari Sibomana Akili Clovis ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi. Karibu sana ndani ya studio. Kando yake pale ni Bi Susan Wairimu Njeri, yeye aliugua saratani hii ya kizazi. Karibu sana Susan.
Asante.
Ukionekana mtu anakuona una siha njema, ulipitia masaibu haya kweli? Utatupasha zaidi. Na kando ya Susan niko na Dr.
Asante.
Esther Nafula ambaye ni mtaalam wa tiba shifa. Karibu pia daktari.
Asante.
Usishangae mtazamaji kwa nini tuna madaktari wawili ndani ya studio. Hapana, kila mmoja na kazi yake. Dr. Nafula atatueleza hususan anajihusisha na nini, lakini kabla ya kwenda moja kwa moja kwa daktari, ningependa tu nikujuze kwamba tumeamua kuangazia saratani ya mlango wa kizazi kwa kuwa kila mwaka mwezi Januari huwa ni mwaka ambao unatumika kutoa hamasisho dhidi ya saratani hii, ikizingatiwa kwamba ni saratani ambayo imeonekana kusababisha vifo vingi humu nchini, takwimu zikionyesha kwamba saratani ya mlango wa kizazi ndiyo inayoongoza katika kusababisha vifo vya wanawake humu nchini, na pia ni saratani ya nne ambayo inasababisha vifo kote ulimwenguni. Ni kutokana na hayo ambapo hamasisho nyingi zinastahili kufanywa, na ndio maana hii leo tuko hapa ndani ya studio ili kukuhamasisha wewe, kukupa taarifa nyingi tu kuhusiana na saratani hii ili uweze kupata ufahamu. Daktari, ni kutokana na yapi ambapo ilikuja ikaonekana kwamba saratani hii inaongoza humu nchini? Pengine takwimu hizi zilitolewa baada ya utafiti kufanywa maeneo gani, na saratani hii imekithiri haswa katika maeneo gani humu nchini, ama ni katika sehemu moja hususan?
Yes, saratani hiyo inahusisha nchi nzima ya Kenya. Hatujafanikisha kupata takwimu za saratani ya shingo ya kizazi hapa mjini Nairobi, lakini hiyo ni takwimu za nchi mzima, na kuna kitengo cha ambao kinahusika na saratani ya shingo ya kizazi hapa Kenya ndo zimetoa hizo takwimu. Vile vile kwa ajili ya nchi ya dunia nzima tunatoa takwimu hizo kupitia shirika la afya ulimwenguni. Yes.
Sawa sawa. Dr. Nafula, watu wanataka kuelewa tiba shifa ni nini na inahusiana vipi na saratani ya kizazi ama na aina nyingine ya saratani?
Naam. So tiba shifa ni matibabu ambayo mgonjwa ambaye ako na ugonjwa ambao hauwezi kupona ama ugonjwa ambao unaleta masikitiko mengi anapewa. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa palliative care. So tiba shifa tunashughulikia wagonjwa pamoja na familia zao, si mgonjwa peke yake. Kwa sababu ugonjwa kama saratani, wakati mwingine tunakuwa na wagonjwa ambao wako na viungo vya mwili vimekataa kazi kama figo ama moyo. Ni magonjwa ambayo yanaleta shida nyingi katika familia. Shida za kiafya, za kifedha, za mahusiano. Kwa hivyo tiba shifa tunajaribu kuangalia mgonjwa na familia vile tutawasaidia kuishi na ugonjwa, kutatua yale matatizo ya kiafya ambayo yanakuja na ugonjwa, na pia ili kufanya uamuzi kuhusu matibabu, mahali pa kupata matibabu na mambo mengine kama hayo.
Sawa sawa. Kwa hivyo mtu pengine akitaka huduma kama hizi huwa kuna vituo ambavyo anakwenda ama ni nyinyi mnakwenda mnatafuta wagonjwa pale walipo ili kuweza kuwapatia huduma hizi?
Kenya, kitengo cha tiba shifa kimepangwa aina mbili. Kuna matibabu ambayo wagonjwa wanapewa wakiwa nyumbani ama kwenye jamii ambayo inafanywa na hospices, na ukija katika hospitali za kitaifa ama hospitali za kaunti kuna vitengo vya tiba shifa ambapo wagonjwa wanakuja hospitali tunaweza kuwashughulikia. Kwa hivyo mgonjwa anaweza kutibiwa akiwa nyumbani ama akiwa hospitali.
Okay. Njeri, umekuja hapa ili kutoa hamasisho kwa sababu wewe kwa wakati mmoja ulikuwa umeathirika na saratani hii. Pengine ilifikia wakati gani mpaka ukagundua kwamba unaugua saratani ya shingo ya kizazi?
Wacha niseme nilibahatika sana kwa sababu nilikuwa nimeenda tu kwa normal check-up. Ndio nikapatikana niko nayo, na Kwenda kufanyiwa ile biopsy ndio ijue ijulikane imefika kiwango gani, ndio nikapatikana iko stage 1.
Yako ilikuwa stage
Ilikuwa stage 1. Sasa daktari akaniambia kuna ile kuna type mbili ya matibabu. Akaniambia kuna ile inaweza katwa hiyo sehemu iko infected, na kuna ile kutoa nyungu yote ya kiuzazi. Akaniambia hiyo kukata hiyo sehemu baada ya mwaka moja ikienda kuangaliwa wako na yani daktari akaniambia wako na wagonjwa wengi wamerudi baada ya mwaka kufanyiwa pap smear, wakati wanapatikana bado hiyo ugonjwa imerudi. Sasa akaniambia kuitibu kabisa ni kutoa hiyo nyungu ikiwa yote. Na sasa ndio nikaenda upasuaji last year mwezi wa 5. Na nikafanyiwa nikatolewa hiyo chungu ya uzazi.
Ukatolewa kizazi chote. Tayari ulikuwa umepata watoto?
Niko na watoto.
Okay.
Miaka yangu imesonga songa.
Sawa sawa. Kabla nirudi kwako tena daktari, hii saratani ya shingo ya kizazi ama ya mlango wa kizazi haswa inasababishwa na nini? Maanake ukimwangalia Njeri huwezi dhani ukasema kwamba kwa wakati mmoja alikuwa ana saratani hiyo, ama yeye mwenyewe anasema kwamba hakujua, ni wakati alipokwenda tu kwa check up ndo akaambiwa kuna hii saratani. Huwa inatoka wapi haswa mpaka mtu anakuja anaathirika, anaambiwa na saratani ya mlango wa kizazi?
Yes, saratani ya shingo ya kizazi ambayo tunaita cervical cancer huwa inatokana na kwenye asilimia 97 mia inatokana na virusi vya HPV ambao tunaita ni human papilloma virus. So hiyo ndo inakuwa sababu kubwa watu wengi ambao wamekutana na saratani ya shingo ya kizazi imekutanika kama wanaivyo walikuwa na contact na hizo HPV. Yes.
Na hivyo virusi vinatoka wapi?
Na hivyo virusi vinatoka vinakuwa unavipata kupitia njia ya ngono, na hasa HPV ambayo inaleta hizo saratani kubwa ni hizo type ya 16 na 18. Alafu zingine zinakuja ku contribute kwenye saratani ya shingo ya kidogo kwa kiasi kidogo tu kama 3% tu ya hizo HPV. Yes.
Kwa hivyo kama mtu hajaanza kujihusisha na ngono hayuko kwenye hatari ya kupata saratani hii.
Yes, kama mtu hajaanza kujihusisha na kwenye ngono haiko kwenye hatari ya hiyo HPV. Yes, na hata ndio maana sasa tunahamasisha wasichana wadogo wale ambao hawajaanza ngono hata ndo wapate hasa vaksini, wanapewa kipaumbele ya kupata hiyo chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi ili at least waweze kudhibiti hiyo virusi vya HPV.
Kwa hivyo tukirudia hapo, walio katika hatari mbali na watu ambao wamejihusisha kwa ngono ni kina nani tena?
Yes. Kwanza ni hiyo kujihusisha kwa ngono, and then kuna wale ambao wanakuwa na kinga ndogo ya mwili, wale ambao wamepata virusi vya ukimwi, wale ambao wengine wanapata hizo magonjwa ya ngono, na wale wanatumia dawa ambazo zinaweza zikashusha hiyo nania kinga ya mwili, wanaweza wakasababisha, ijapokuwa wanatuambia kama vile vile yule ambaye hawezi kufanya mazoezi, wale ambao hawafanyi mazoezi vile vile wakiwa na contact na HPV wana bahati kubwa ya kudevelop hiyo saratani ya shingo ya kizazi. Vile vile kuna wale ambao wanakula chakula vyenye wanga, vyakula ambao vimejaa mafuta mengi, so hiyo ina wa expose kudevelop cervical cancer. Vile vile yengine kundi ya watu ambao wanapatikana wanakuwa na hatari sana kudevelop cervical cancer ni wale ambao wanakuwa na maradhi kama hypertension, shinikizo ya damu. Kuna wale ambao wanakuwa na kisukari vile vile wanakuwa na bahati kubwa ya kudevelop hiyo cervical cancer.
Okay, sasa saratani hii inaweza kuwekwa pamoja na magonjwa ya zinaa?
Yes, nayo ni moja ya magonjwa ya zinaa, kwani unaipata kwa kupitia kushirikiana kingono.
Yeah.
Na unajua kuna magonjwa ya zinaa ambayo mtu atayapata bila kushiriki ngono, STDs nyingine.
Yes.
Sasa hii pia unaweza kuipata, manake unajua kuna mtu anakwenda anakuambia nimepata infection katika sehemu zangu za siri baada ya kutumia choo, baada ya kutumia hii, nayo pengine inaambukizwa hivyo ama lazima kuwe na ule mgusano baina ya watu wawili?
Yes, ni lazima uwe na hiyo mgusano, lakini sana sana vile vile ina depend na hiyo sehemu ambayo inapatikana. Je, kuna hizo receptors, hivyo vitu ambavyo vinavutia hiyo HPV kukaa hapo? Kwani imeonekana kama wengi wanapata hata saratani ya koo kwa kujamiana kwa kupitia kinywa, mdomo hizo, unapata wanapana patiana busu, wala wamebadilisha hata mfumo ya kufanya tendo ya kujamiana. So wanapata hiyo saratani ya koo kupitia hata hiyo. So unaenda kutana kama hiyo kirusi ya HPV ikakutana na sehemu ya mwili ambayo ina hizo receptors, so anaweza akapata vile vile hiyo nani saratani ya shingo ya kizazi.
Okay, kwa hivyo ni watu wawe makini pia katika sehemu wanazokwenda.
Yes. Ndio.
Kidogo kabla tuende kwenye mapumziko, Dr. Nafula, pengine tukiwa hapo, nyinyi mnatoa hii tiba shifa, mnazungumza na wagonjwa na familia zao, pengine katika utafiti wenu ama katika shughuli zenu za kila siku, ukiangalia ni wanawake wa umri gani ambao wameathirika zaidi na saratani hii?
Wagonjwa wengi ambao tunaona ni kutoka miaka 40 hadi miaka kama 55. Kitambo kidogo ugonjwa wa saratani ya shingo ya uzazi ulikuwa kawaida kwa wanawake ambao wamefika miaka kama 50, lakini siku hizi hiyo miaka imepungua. Na pia changamoto nyingine tunapata ni kwamba wagonjwa wengi wanakuja kwa kuchelewa, sababu saratani mingi hazina dalili wakati bado ni stage 1 ama stage 2. Wakati mtu anaanza kupata uchungu ama kuvuja damu sana, unapata kwamba iko stage 3 ama 4. So wagonjwa wengi ambao tunawapata Kenya wako hizo stages za mbali, inakuwa ngumu sana hiyo kansa kupona.
Sasa unasema wengi ambao mnawapata ni miaka 40 kwenda juu, kinyume na kitambo.
55.
Pengine ni jambo gani unaona limechangia hivi sasa wanawake mpaka wa miaka 40 wamekuwa katika hatari ya kupata ugonjwa huu?
Labda Daktari Akili atanisaidia, sina uhakika sana.
Daktari, pengine katika utafiti wako na wale ambao mnazungumza nao.
Yes, kwa utafiti inaonekana kama watu wengi hawaji kutafuta tiba mapema. Wakati tunahamasisha watu kuja kufanya uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi, wengi wanaogopa kuja kutambua hali zao. Hiyo inakuwa ni factor ya kwanza ambayo ina contribute kwa watu kuenda kugundulika kwa miaka ambazo zimeenda. Vile vile kuna vitu ambavyo vimebadilika. Mwanzoni watu walikuwa wanaogopa kufanya ngono wakiwa wachanga. Lakini siku hizi unakutana hata mtoto wa miaka 10 ameanza kushiriki ngono. Na halafu anashiriki bila kujiprotect hata, na anashiriki na watu wengi kwani hajielewi hata. So hii social media zimekuja kusababisha kwa kiwango kubwa watoto vile vile wanaanza kujihusisha na tendo ya kujamiana.
Okay.
So hiyo inakuwa ni factor nyingine ambayo inasababisha.
Sawa sawa, mtazamaji, tutarejea hapa ndani kuzidi kulichanganua suala hili, kupata kujua zaidi kuhusiana na saratani ya shingo ama mlango wa kizazi. Wewe pale nyumbani ambaye unatutizama, iwapo una swali lolote ungependa kumuuliza Dr. Akili, ungependa kumuuliza Dr. Nafula ama pia Njeri kutaka kujua kwa kina safari yake, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Tunapumzika kidogo tu, lakini wewe usende mbali, kwani hivi punde tutarejea na mengi zaidi.